Yaani kama tarehe 12 wakitaka wao washinde hata wapate sare, refa pale katikati awe Mo, Kibendera awe Ahmed Ali, alafu pia nani huyu Fofofisho awe hata nani Mangungu. Alafu pia kuelekea tarehe 12 sisi Yanga tukiamua tunacheza sisi mashabiki. Namba 1 pale golini tunamweka Suda Yanga, namba 2 anacheza Godi Yanga, namba 3 anacheza Fumau, namba 6 pale anacheza Ali Kamwe, namba 7 anacheza mimi, namba 11 anacheza Kigeregere Yanga, alafu namba 9 tunamweka Mzee Mpili na Simba anakufa.
Acha basi.
Kuelekea tarehe 12 mashabiki wa Yanga tukicheza Simba anakufa nyingi sana, nyingi sana.
Sasa SIXTONNYTZ jana alikuwa King Kiba hapa, alikuwepo Chino Wanaman. Wewe unamfunika kwa nani sasa kwa ambaye umewaleta?
Sasa mimi nikwambie kitu, yule Alikiba yuko pale Simba kwa sababu ya pesa tu. Yule ni Yanga yule. Alikiba ni Yanga mtupu, ila akaitwa pale Simba kwa sababu ya kula viela viela vya hawa Simba mikia nyuma. Lakini all in all, Simba jana wameingia hapa na Simba wao. Sasa kwa nini wale Simba wenzake wawafungie kwenye senyenge? Ina maana hawaaminiani au?
Kati ya Simba na Simba hakuna urafiki tena.
Hawana urafiki kwa sababu ile Simba mimi nikajua pengine anaingia na Simba amemshika hivi anamvuta. Sasa amemfungia Simba kwenye senyenge Ahmed Ally. Ina maana wewe Ahmed Ally, huyo Simba mwenzako au wale Simba wenzako mlikuwa hamuaminiani?
Wanasema ni marafiki kati ya Simba binadamu na Simba wale.
Sasa kwa nini hakuwafungulia jana hapa tuone kilichowatokea? Bwana, mimi niseme kitu kimoja. Kuelekea msimu huu sisi Yanga hatutocheka na yoyote. Na kwenye mashindano ya ligi kuu hapa sisi Yanga hatuna mpinzani. Kila msimu tunachukua makombe, kila msimu tunawashenyenta. Sisi Yanga sasa hivi tunataka makombe ya CAF Champions League. Ndio maana unaona tunasajili kina Peter Shashaman, ndio maana unaona tunasajili kina Albert Kangwanda MVP. Ligi ya Tanzania hatuna mpinzani kwa sababu katika safari wanasemaga kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Kwenye ligi kuu Simba naweza nikasema wao ndo kenge kwa sababu kila msimu wanatusindikiza sisi Yanga. Tumechukua makombe mara 5 mfululizo mpaka hivi sasa, tangu Yanga inaanzishwa mwaka 1935 mpaka leo nazungumza, Yanga tuna makombe 32 ya ligi. Simba wana makombe 22. Tumewazidi makombe mangapi hapo?
10.
10 yote. Ina maana misimu yote wakati sisi Yanga tunacheza wao walikuwa wanafanya nini? Hii inadhihirisha kwamba Yanga ndio mkubwa wa soka la Tanzania, hawa wengine ni watoto wadogo tu.
Naomba uizungumzie kidogo hotuba ya rais wa heshima ya jana.
Tajiri bwana anasema hela ziko benki, pesa ziko benki, pesa ziko benki. Anawaambia kwamba usajili hatujamaliza, usajili hatujamaliza, ila pesa ziko benki. Yaani hivi unaelewa? Alafu akampa nani yule nani sijui Magoli.
Magoli.
Magoli. Alafu akasema insha Allah tutasajili. Ukiona mtu amekuahidi kitu alafu amesema inshallah, akili mtu wangu. Akili mtu wangu.
Kwa hiyo nawaambia akili hapa.
Simba wanadanganywa huko.